Wanapenda kutoa rai kwa maafisa tarafa wote wa Mbeya, lakini watendaji wa kata na watendaji wa vijiji kuhakikisha kwamba wanawalinda wazee wetu bila kisingizio chochote. Kwa hiyo tunahitaji uzoefu wa wazee wetu katika kusonga mbele, lakini pia tunahitaji busara zao na hekima zao, na pia tunahitaji maonyo yao katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele pasipo kuharibu mila na desturi njema za nchi yetu. Nchi, serikali inasimamia usalama wa watu wote wakiwemo wazee wetu. Hivyo ni jukumu letu kuendelea kuimarisha ulinzi wa wazee ili wafanye kazi zao kwa utulivu na amani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Ushauri wa Wazee Mkoa tunashauri nini kifanyike? Moja, tunashauri wazee waliostaafu utumishi serikalini wapate huduma stahiki katika kikokotoo cha pensheni zao ili kuondoa wasiwasi katika malipo yao. Waondoe dhana ya kusema mifuko ya jamii inajinufaisha yenyewe badala ya wateja wake wanaochangia. Watumishi waliostaafu miaka mingi nyuma waongezewe malipo ya kila mwezi, monthly pension. Wapo wanaopata 50,000 kwa mwezi. Mbili, malipo ya pension jamii kwa wazee ambao hawakuwa watumishi wa serikali kama ilivyo Zanzibar. Baraza la Ushauri wa Wazee linashauri wazee kuanzia miaka 70. Tunaomba serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ifanyie kazi ombi hili ili kuwapunguzia adha wazee hao.
Fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuwawezesha na nyinyi kunufaika na huduma ambazo katika uzee wenu huu mwema ambao Mungu amewajalia kuendelea kuwa hai, mnaweza mkanufaika na huduma hizo zinazotolewa na mfuko kwa kundi lenu la wazee ambao mna umri kuanzia miaka 60 hata chini ya miaka 60, ili mradi tu na nyinyi muweze kunufaika na huduma zinazotolewa na mfuko kama Watanzania wengine wanavyonufaika na hizo huduma. Kwa hiyo tuna huduma za vifurushi ambazo unaweza ukachangia mara moja kwa mwaka kwa hiari kabisa, lakini ukishakuwa mwanachama unawezeshwa kunufaika na hizo huduma kwa mwaka mzima kwa kuchangia mara moja tu. Tunaleta haya kwenu ili na nyinyi muwe na uelewa na utayari huo kwa ajili ya kunufaika na hizi huduma na kuchangamkia hizi fursa, kwa sababu zimetolewa kwa ajili yenu na watu wenyewe ndio nyinyi, badala ya kupata zile changamoto ambazo zinaweza kujitokeza unapopata kuuguza au kuumwa wewe au ndugu au jamaa, basi uwe na pahala pa kukimbilia ambapo ni mahali pa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya kupitia utaratibu wa vifurushi. Na hivi vifurushi vimewekwa kwa gharama nafuu kabisa kulingana na uhitaji na uchumi wa kila mmoja mmoja ili aweze kunufaika na hizi huduma.
Na kauli mbiu katika siku yenu hii kuu kama inavyosema kwamba tuimarishe huduma kwenu nyinyi wazee ili mzeeke kwa heshima. Na hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya haiko mbali katika kauli mbiu hii. Kwa ambao mmefika pale, ni kweli tumeimarisha sana huduma za wazee, na wazee kwetu ni kipaumbele. Zaidi ya kipaumbele, wazee kwetu ni hazina. Wazee hoye! Wazee wa Mbeya hoye! Lakini pili, niweze kushukuru kamati nzima ya maandalizi ya siku hii ya wazee wetu muhimu sana kwa maandalizi yao mazuri, lakini kutambua kwamba kuna hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya na kuweza kutualika tuweze kuwapatia wazee wetu huduma za kiafya. Asanteni sana. Naomba nitoe pongezi za dhati kwa wazee wetu kwa namna ambavyo mmejitoa kwa wingi wenu, wazee wetu wa kike, wazee wetu wa kiume. Asanteni sana kwa muda wenu. Tunafahamu wengine mna shida ya miguu, lakini mmetoka majumbani kwenu kuja kufurahia siku yenu muhimu katika viwanja hivi vya Ruanda Nzove. Hongereni sana wazee wetu, tunawapenda sana. Hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya inawapenda sana na inawathamini sana, na tunaendelea kudumisha huduma ili muweze kuzeeka kwa heshima. Pale tutatoa huduma za afya kwa wazee wetu. Huduma ambazo ziko pale ambazo zinatolewa na hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, tutapima pressure, tutapima sukari, lakini tutapima uoni wetu, yani tutapima macho. Nafahamu jinsi ambavyo tunakuwa watu wazima, uwezo wa kuona unapungua kidogo.